Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Bwana, leo ni siku nyingine, mashabiki wa Young Africans wanakutana pamoja kuhakikisha kwamba wanaweza kujoin na kuweza kupiga stories hapa na pale. Hiki ni kwa kile ambacho kimetokea kwa mwaka 2023, nikiwa na maana ya kwamba wanaamini mafanikio ambayo wameyapata basi ni mafanikio ambayo wanahitaji support na kuja kujadiliana namna gani watakwenda kuanza mwaka 2024. Na hapo ambao unawatazama kwa sasa ni Godi Yanga, mzee wa Maokoto, lakini pia mwalimu Yanga pamoja wakiwa hapo kuhakikisha kwamba wanaingia kwa ajili ya shughuli yenyewe ambayo siku hii ya leo wananchi wameamua kukutana maeneo fulani hivi ya Masaki katika miongoni mwa sehemu tulivu kabisa hapa Afro Masai Bar Restaurant. Hii yote bila shaka ni kwa kile ambacho wananchi wamekifanya, lakini yote kwa yote bila shaka hatuwezi kusema bila shaka ni kwa kile ambacho kinaonekana performance ya timu yao inawakutanisha pamoja. Bana mwalimu, naona uko na mzee Maokoto, kabla hajaongea kwanza.
Yaani huyu mzee anaupiga mwingi kama Pacome. Miguu yote yote. Yanga ipo yupo.
Kweli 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 kabisa.
Kweli kabisa.
Bwana, sikiliza. Huyu ndio mzee wa maokoto. Sisikia katika Yanga Afrika mzee wa maokoto ndio huyu. Yaani leo mtakunywa, mtakula, mtavimbirwa. Mtabeba wale kuna mashati ndio huyu. Kwa famasi na mzee wa maokoto.
Bwana karibu.
Asante.
Maokoto yapo kweli au mwalimu anakujaza tu? Hebu toa moja nione. Tuone.
Mzee wa maokoto.
Tulia wewe kibwana, kweli mzee wa maokoto, bwana kweli nimekubali. Unazungumzaje kile shughuli ambayo wananchi wamekutanisha hapa leo hii?
Nimefurahi sana kwa sababu ndio upendo wenyewe. Hii inaonyesha jinsi gani kwamba sisi wana Yanga popote ni ndugu, ni familia. Yani popote tupo sisi tunahitaji furaha kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Kama unavyoona hatuna shughuli ndogo.
Mapinduzi Cup imeanza kulindima kule. Na kesho timu inaondoka.
Naam, naam.
Tegemea makubwa.
Kama kawaida. Kama kawaida. Dirisha dogo la usajili liko vizuri. Si tunawaacha wao waendelee kumalizana na vyombo vya habari. Lakini nilikuwa hapa mwalimu ananong'oneza, anasema watu watakimbiana huko.
Kwamba
mwalimu ananiambia watu watakimbiana huko.
Tegemea wananchi kurudi na kombe la Mapinduzi msimu huu, kwa sababu kuna ule msemo kwamba ukienda kule ukipata ukirudi kuna kosa.
Sio la kuuliza tena. Sisi napenda kukuambia kwamba kwenye kombe hili huenda tukaweka kikosi B tu na tukarudi na kombe. Naam.
Kwa hiyo hampeleki ile full squad ya
Tukafanye nini? Itakuwa ni uonezi.
Mtaenda kuwaonea.
Tutakwenda kuwaonea. Kikosi B tu kinatutosha. Utaona shughuli yetu.
Kwako mwaka huu umekuwa wa namna gani kwa upande wa Young Africans?
Umekuwa mwaka wa neema, mwaka wa furaha. Nashukuru kama unavyoona timu iko vizuri, inafanya vizuri. Hasa hasa ujio wa Pacome hapa.
Ujio wa Pacome. Pacome ameburudisha sana wananchi.
Sana sana sana.
Kwenu nyie mnatamani usajili gani ufanyike dirisha hilo, kwa sababu ni timu ambayo imejitosheleza, lakini mnahusishwa na nyota wengi sana. Yaani kwenye tetesi mnaongoza.
Usajili umeshafanyika, tunasubiri mtangaziwe tu. Tunasubiri tayari, tunasubiri mtangaziwe tu. Utafurahi na roho yako. Hao wanawataja wengine sijui nani, sijui nani, sijui Msuva, wengine leo vyombo vyote vimeamka na Aukra Magic na nini, lakini subiri mwenye dhamana ya usemaji, mwenye dhamana ya usemaji Ally Kamwe utamsikia muda utakapofika. Nashukuru sana.
Shukrani sana bwana.
Asante.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.